Habari za wakati huu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, ukiwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Ninakushukuru sana kwa kusubscribe na vile vile kulike na kushare katika mitandao mingine ya kijamii taarifa hii ambayo unaifuatilia. Lakini pia niendelee kukusihi kuacha komenti yako kufuatia taarifa hii ili tuweze kujadiliana kwa kina na hatimaye kueleweshana zaidi na zaidi. Na leo ninakuletea segmenti ya Kaka Kuona. Kaka Kuona leo anaangazia zaidi kuhusiana na soko kuu la Uhindini. Ndicho kilichomtoa machakani, taratibu anajivuta, anajongea katika kadamnasi ya watu na kulitoa hili alilokuwa nalo. Soko kuu la Uhindini lililopo katikati ya jiji la Mbeya liliteketea kwa moto Disemba mosi mwaka 2010. Soko hili lilikuwa muhimu kama vile tunavyoona masoko mengine, hususani ama kama vile soko la Posta jijini Dar es Salaam. Lakini kuungua kwa soko hili ni mfululizo wa masoko makubwa jijini Mbeya kuteketea kwa moto ndani ya kipindi cha miaka 4, ambapo Disemba mwaka 2006 soko la Mwanjelwa nalo liliteketea kwa moto na kusababisha hasara zaidi ya shilingi milioni 800 kwa wafanyabiashara. Wakati wa tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Mbeya aliyekuwepo wakati huo alikuwa Evans Balama, mkurugenzi wa jiji alikuwa Juma Rashidi Hidi na mkuu wa mkoa wa Mbeya akiwa John Mwakipesile, ambapo baada ya kuitisha kikao cha dharura cha kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Mbeya kwa ajili ya kujadili suala hilo, iliagizwa halmashauri ya jiji, mkuu wa wilaya ya Mbeya na wafanyabiashara walioathiriwa na moto huo kukaa pamoja na kuwapatia eneo jingine la kufanyia biashara wakati mipango ya kujenga upya soko hilo ikifanyika. Kamati hiyo ilifikia azimio la kujengwa soko la kisasa kama ilivyo kwa soko la Mwanjelwa ambalo baada ya kuungua likajengwa soko kubwa la kisasa kwa thamani ya shilingi bilioni 13 ambazo ilikuwa ni mkopo kutoka benki ya CRDB. Wakati huo kamanda wa polisi wa mkoa wa Mbeya akiwa Advocate Nyombi na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Mheshimiwa Mbilinyi. Lengo la segmenti hii ya Kaka Kuona sio kumtafuta mchawi wa kuteketea kwa masoko, bali ni kuulizia hatma ya mipango hiyo ya serikali. Kaka Kuona ameona aulize kwa sababu soko la Uhindini ni miongoni mwa masoko ya jiji la Mbeya lililokuwa likiingizia kipato serikali. Lakini bei yake, soko hili la Uhindini lilisaidia kwa kiasi kikubwa kuchangamsha mji ambao ndio Uhindini yenyewe, ama tuseme ndio jiji la Mbeya lenyewe, na mzunguko wa pesa ulionekana kuwa mkubwa. Lakini kwa sasa inaonekana kabisa dhahiri shairi mji wa Uhindini, maeneo ya Uhindini yanakufa kibiashara na mzunguko ule wa fedha haupo tena. Haijulikani kitovu cha jiji kipo wapi. Tatizo ni nini? Mara baada ya soko hilo kuteketea na serikali kuweka mipango ya ujenzi wa soko la kisasa, baadhi ya wakazi wa jiji la Mbeya waliibuka na kupinga uwezekano wa uongozi wa jiji hilo kuruhusu ujenzi wa vibanda vya biashara kwenye eneo lililokuwepo soko kuu la Uhindini, wakihofia kuharibika kwa mandhari ya jiji hilo. Wakati huo alikuwepo mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla. Wapingaji walienda kumuona Comrade Makalla na kuelezea kutoridhishwa kwao na uamuzi wa jiji hilo na kuongeza kuwa nafasi ya jiji hilo kuwa kitovu na taswira ya mkoa pamoja na kanda ya nyanda za juu kusini ni miongoni mwa sababu zao. Uamuzi wa jiji hilo ulitokana na hatua ya wafanyabiashara waliokuwepo kwenye soko la awali lililoteketea kwa moto Desemba mwaka 2010 kuwasilisha maombi wakitaka waruhusiwe kurudi eneo hilo na kuendelea na biashara zao. Wananchi waliokuwa wakipinga hatua hiyo, wakiwemo baadhi ya wafanyabiashara jijini Mbeya, walisimamia katika uamuzi wa awali wa uongozi wa jiji hilo wa kujenga soko kubwa na la kisasa, yaani shopping mall, ambalo licha ya biashara lingependezesha mandhari ya katikati ya jiji hilo. Mstahiki meya wa jiji la Mbeya kwa wakati huo akiwa Mheshimiwa David Mwashilindi alikiri kukubaliana na ombi la wafanyabiashara waliokuwepo kwenye soko hilo wakati linaungua kujenga vibanda kwa gharama zao ili waendelee na biashara zao kama ilivyokuwa huko nyuma. Alisema michoro ya vibanda hivyo iliandaliwa na wataalamu wa jiji na kwamba wafanyabiashara hao wangelazimika kujenga kulingana na michoro hiyo na hakuna wa kuruhusiwa kujenga kwa kutumia michoro yake. Hata hivyo, mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla aliingilia kati na kusimamisha zoezi hilo baada ya kushtukia kuwepo mchezo mchafu kutokana na madai ya baadhi ya wanasiasa ambao sio miongoni mwa wahanga kuchomekwa kama wahanga ili waweze kupata vibanda. Hatua ya uongozi wa jiji hilo kukubaliana na wazo la kuruhusu wafanyabiashara kujenga vibanda eneo hilo la soko ilichangiwa zaidi na kukwama kwa mpango wake wa awali wa kupata mbia kupitia utaratibu wa PPP. Mpango ulikuwaje? Kupitia utaratibu huo wa PPP, jiji hilo lilidhamiria kujenga kituo kikuu cha biashara, yaani shopping mall, kwa ubia kati yake na taasisi mbalimbali za umma pamoja na mashirika binafsi. Uongozi wa jiji hilo ulifikia uamuzi huo kutokana na uzoefu wake kwenye mradi wa ujenzi wa soko la Mwanjelwa ambalo nalo lilijengwa baada ya lile la awali pia kuteketea kwa moto. Katika kikao chake cha baraza la madiwani, aliyekuwa kaimu mkurugenzi wa jiji hilo Daktari Samuel Lazaro aliwaeleza wajumbe wa baraza hilo kuwa shirika la nyumba la taifa NHC lilishinda zabuni ya ujenzi wa soko hilo pamoja na maboresho ya kituo kikuu cha mabasi cha jiji hilo. Daktari Lazaro alilazimika kutoa ufafanuzi huo baada ya aliyewahi kuwa diwani wa kata Sisimba jijini Mbeya, Mheshimiwa Geoffrey Kajigiri kuhoji maendeleo ya mradi huo. Kwa upande wake, aliyekuwa mstahiki meya wa jiji hilo Mwashilindi naye alithibitisha shirika hilo kuingia nao makubaliano na kwamba mpango huo ulisitishwa baada ya kauli ya Rais John Magufuli kuliagiza shirika hilo kutoanzisha miradi mingine mipya bila ya kukamilisha iliyopo awali. Mbali ya National Housing, Mwashilindi alisema kuwa yalikuwepo pia mazungumzo na wawekezaji kutoka nchini China ambao nao ilishindikana baada ya kuondoka nchini wakidai kuwa mazingira hayakuwa salama kwao. Hii ndiyo sintofahamu inayoendelea hadi sasa, kwani katika miaka hivi karibuni tuliwahi kuwasikia wazee wanaojiita mtandao wa wazee mkoa wa Mbeya wakilalamikia kitendo cha wawekezaji wazao wa mkoa wa Mbeya ambao wanaishi ughaibuni kuwekewa vikwazo walipoomba kujenga soko kubwa la kisasa katika eneo hilo la soko la Uhindini. Kaka Kuona amepita katika eneo hili na kukuta muda fulani kumekuwepo na maegesho ya magari, na muda wa jioni ndugu zetu wa Tanzania wenye asili ya Asia wakicheza mchezo wa gofu. Sasa swali lake Kaka Kuona anauliza, mpango wa kujenga soko la kimataifa la kisasa umeishia wapi? Kwa maana Kaka Kuona amekuwa akishuhudia siku zikienda zikipita, mara muda mwingine eneo hilo linageuzwa kuwa sehemu ya maonyesho ya kimataifa ya bidhaa mbalimbali na kadhalika. Kaka Kuona anawakumbusha wale walioshika dhamana na kuhusika na ujenzi wa soko hili kwamba Wanambeya wanataka maendeleo na siyo maneno. Kaka Kuona anasema haingii akilini kuwa kuona eneo hilo linaendelea kucheleweshwa Kwa kutoza ushuru wa maegesho ambao haufikii hata shilingi 50,000 kwa siku. Kaka Kuona amewakumbusha tu na amemaliza kuwakumbusha waliopewa dhamana ya kusimamia na kutekeleza maendeleo katika jiji na mkoa wa Mbeya kwa ujumla. Na sasa huyo taratibu anajikongoja, anarudi zake machakani kutulia, huyo taratibu anajikongoja. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Upashanaji Media, kwa kifupi U Media, kumbuka ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Ninaendelea kukushukuru sana kwa kusafiri nami katika taarifa hii na vile vile kwa kusubscribe, kulike, lakini pia usisahau kushare taarifa hii katika mitandao mingine ya kijamii ili na wengine waweze kupata taarifa hiyo na hatimaye taarifa hii iweze kuwafikia wahusika na kuweza kulifanyia kazi ama kukumbuka wajibu wao na majukumu yao. Vile vile kuacha komenti yako ni muhimu, tujadili sote kwa pamoja tuweze kukubaliana kwa kutokubaliana, lakini hatimaye tufikie mwafaka kuhusiana na taarifa hii. Asante na kwaheri.